Kutoka maeneo hayo ya kaunti ya Kilifi, kwa sasa wacha tuelekee hadi katika kaunti ya Nakuru na ambapo tutakuwa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Chichi Josephine atujuze mengi zaidi kuhusiana na jinsi hali ilivyo na taswira ya kaunti hiyo. Chichi, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, tunatumai kwamba kulikuwepo na mbwembwe, na je, wakazi wanasema nini katika kaunti hiyo ya Nakuru?
Naam, Kirobi, ni kweli hapo jana ama usiku wa kuamkia leo tuliweza kushuhudia mbwembwe, sherehe zikikithiri kwenye maeneo tofauti tofauti. Elewa kwamba ilikuwa ni maeneo ya burudani pamoja na kanisa, hivyo basi kuweza kukaribisha tu mwaka 2025 na sasa hapa. Hivyo basi niko hapa kujua matarajio ya Wakenya ni yepi wakati ambapo tumeingia kwenye mwaka 2025 kisiasa labda na namna nyingine, kuelewa kwamba wengi waliweza kuzungumzia masuala ya uchumi katika mwaka 2024, na hivyo basi nisikie tu maoni yao na labda matarajio yao ya mwaka huu wa mwaka 2025. Bwana Mwanda, shukran sana, labda utueleze kwamba kwanza wewe uliweza kuvuka vipi mwaka 2024 kuelekea mwaka 2025?
Asante. Kwa majina naitwa Mwanda, msemaji wa bodaboda. Kwanza nataka kuishi watu wangu wa bodaboda Happy New Year 2025. Mwaka niliruka mzuri, ingalao last year kulikuwa na a lot of challenge, but nashukuru Mungu niko salama. Matarajio yangu mwaka huu na hope serikali itaangalia watoto wa university. Wameweza kuwa na challenges sana mambo ya school fees. Kumekuwa na hiyo changanya wazazi. Kitu ya pili, nina hope pia serikali itaweza kuangalia mambo ya watoto ambao wanaenda grade 9. Umesikia kwamba hakuna madarasa ya kutosha kwa wale wanafunzi. Pia nina hope hali ya ushuru mwaka huu serikali iweze kuangalia. Nina hope ya kwamba president atasikia maoni ya Wakenya na kilio ya Wakenya ili aweze kuwasaidia. Pia kama sasa unaona aliintroduce electrical motorbike, lakini the electrical motorbike is very expensive hata kuliko bodaboda ya kawaida. So tungeomba iweze kuondolewa ushuru ndio at least watu wengi waweze kuembrace, waweze kuinunua ili iweze kuwasaidia. Pia nina hope mwaka huu gharama ya maisha imeweza kuwa juu sana mwaka uliopita. Tuna hope ya kwamba gharama ya maisha itashuka na pia Wakenya wakuwe na pesa kwa mfuko. Unajua ukishukisha mafuta na wewe mtu hana pesa kununua mafuta pia haujamsaidia. So tuna hope ya kwamba vitu zitaweza kwenda chini na pesa iweze kupatikana.
Na hata wakati ambapo una matarajio, je, una matumaini ya kwamba haya yote yataweza kufanyika chini ya uongozi wa Rais William Ruto?
Nina matumaini ya kwamba ukiona ya kwamba serikali sasa imekuwa ni serikali ya muungano. Ukiangalia ameweza kuleta mawaziri ambao wataweza kufanya kazi. Mimi kwanza nataka kushukuru kwa kupea Governor Lee kazi ya kuwa waziri. Hao ni mawaziri ambao magavana ambao walifanya kazi, na pia kwa uongozi ya Kibaki wengine walikuwa mawaziri. Lee Kinyanjui alikuwa assistant minister na alifanya kazi nzuri sana. So nina matarajio ya kwamba mwaka huu serikali itaweza kutusikiza na itaweza kubadilisha gharama ya maisha na kuweza kuangalia Wakenya waweze kufurahia.
Shukran. Bwana Shadrack, kwa ufupi sana nieleze matarajio yako ya mwaka huu ni yapi?
Kwanza ningependa kumshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Shadrack, nimevuka mwaka salama. Matarajio yangu ni moja kwa serikali. One, if you use the same formula that you used 2024, you will not get a different result. But if you change the formula that you used in 2024, then you will get a different result. Two, mambo ya adoption ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Tafadhali Bwana Ruto, mwache kuadapt wa Kenya. Then three, mambo ya uchumi iko juu sana, iko juu sana. Tafuteni mbinu ambayo mtashukisha gharama maisha chini na Wakenya waendelee. Then four, the mistake that President Ruto you did in 2024 is to impeach Rigathi Gachagua. That is the main problem that you did in 2024. Please Bwana Ruto, angalia wale watu ambao wanakuadvise, angalia wale watu ambao wanakaa karibu na wewe. You may be having a good policy, but the people surrounding you, they are evil, they are doing ill. They don't want you to come in the second term. You may bring Raila. Raila will not bring anything to you. You may bring Uhuru, Uhuru may bring nothing to you. But the people of Kenya are the one who gave you that power and the one who will take it from you.
Kiuchumi labda una matarajio mengine ama una imani ya kwamba utaweza kuwa sawa?
No, if you use the same formula that you used in 2024, then I have no hope ya uchumi kurudi chini. Yeah.
Naam, shukrani. Kwa ufupi sana labda.
Nashukuru sana kwa majina, naitwa Samson Kiru Ngugi, nafanya kazi na shirika haya mashirika ya kijamii, hususan nafanya kazi na Slow Food Kenya, na langu ni kuwatakia wakulima popote walipo Na zaidi tukijaribu pia kuongelelea yale maneno ambayo tunaita ni ya Maputo Declaration ambayo walifanywa miaka mingi iliyopita, na kuomba serikali ikaweza kuangazia ile 10% ya uchumi wetu, na ili tukaweza kusaidia wakulima na tukaweza kuzalisha vyakula vya kutosha. Nashukuru sana kwa sababu ya mwaka uliopita mvua zimekuwa kwa wingi na mazao yakakuwa kwa wingi, na kwa hivyo tunatarajia pia serikali pia mwaka huu itaweza kuangazia masuala kama hayo, na ili tuweze kuhakikisha kuwa ghala letu la vyakula katika kama nchi yatakuwa yameangaziwa vilivyo. Na pia vile vile najua payslip ama ile hati ya malipo ya watu wengi ambao wanafanya kazi imeumizwa, na najua mwaka huu pia itazidi kuumizwa, lakini tunaomba serikali ikaweza kuingilia kati iangalie maneno, kwa sababu jinsi ambavyo hati ya malipo inapozidi kunyanyaswa inaonekana kuwa inaonekana maisha yetu hata kuwa yamekamilika inavyofaa. Naam, nashukuru tena sana na natakia mwaka mwema wenye heri na mafanikio.
Naam, shukran sana, hata wewe tunakutakia mwaka mwema. Hivyo basi elewa kwamba wale ambao nimeweza kuzungumza nao ni wakazi wa kaunti ya Nakuru na hususan jiji la Nakuru ambao wanaelezea matarajio yao ya mwaka huu wa 2025, na hivyo basi zaidi ya yote wanatarajia kwamba serikali ya Kenya Kwanza itaweza kuangazia masuala ambao wanahisi kwamba mwaka uliopita, mwaka 2024 hayakuweza kuangaziwa vilivyo. Hivyo basi tutakuwa tukizungumza zaidi na watu na ili kuweza kujua je, matarajio mengine kando na kisiasa ni yepi, labda tutakuwa tukiandalia watazamaji wetu taarifa zaidi kwenye taarifa zetu za baadaye. Kutoka kwangu sina la ziada. Kirobi chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, asante sana Chichi Josephine akiwa katika kaunti ya Nakuru na kutakia mwaka mpya, mwaka wenye mafanikio. Mwenyezi Mungu akulinde na akuongoze mwaka 2025.